إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا اتقوا الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول ربنا سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tambueni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wasia wake Allah kwa watu wa mwanzo waliotutangulia na kwetu sisi pia. Kwa hiyo jambo hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kufaulu katika maisha yetu ya hapa duniani na huko akhera insha Allah. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika Ijumaa ya siku ya leo tutakuwa tukizungumzia maudhui inayozungumza ya kwamba limadha naqulu kunu as-salafiyin, kwa nini tunasema kuweni masalafi? Kwa nini tunasema kuweni masalafi? Ndiyo maudhui ambayo nimechagua hii niilete kwenu nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu ayuhal muslimun, innana naqulu kunu as-salafiyin lianna an-najata wal falaha fi dunya wal akhirah la takunu illa birruju'i ila al-kitabi was-sunnah bifahmi salaf al-umma alladhina zakkahum Allah wa rasuluhu. Kwa sababu mtu ili apate kufaulu, lianna an-najata wal falaha, kwa sababu kuokoka na kufaulu fi dunya wal akhirah, katika maisha ya dunia na akhirah, la takunu illa birrujui ila alkitabi was sunna, hakui isipokuwa kwa kurejea katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, bifahmi salafil umma, kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwa ufahamu wa masahaba alladhina zakkahumullahu wa rasuluhu, kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewatakasa yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema ya kwamba kuweni masalafi, shikamaneni na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakashikamana nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa sababu mtu hawezi kuokoka, hawezi kufaulu, hawezi kupata furaha katika maisha ya dunia na akhira isipokuwa pindi pale atakapokuwa amerejea katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Kwa ufahamu wa wema wa masahaba. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uhum bi-ihsan radiyallahu anhum wa radu anhum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, na wale wa mwanzo waliotangulia katika masahaba almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, wale waliohama kutoka katika mji wa Makkah wakaelekea katika mji wa Madina, na wale waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama waliokuwa katika mji wa Madina, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuatia wao kwa wema, radiyallahu anhum, Allah amewaridhia wao kwa yale ambayo wameshikamana nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia wao kwa sababu wao wameshikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Waradu anhu, na wao wamemridhia yeye Allah subhanahu wa ta'ala kushikamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahaula as-salafu salih, bas hao ndio salafu salih, humul muhajiruna wal ansar wa man tabi'ahum bi ihsan, nao ni wale muhajirina walioama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wale waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wale waliowafuatia wao kwa wema mpaka kiyama kinasimama, bado wameshikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wameshikamana na yale ambayo walikuwa nayo, wameshikamana nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hao ndio wanaoitwa salafu salih. Wa man arada ridha Allah, basi yule anayehitaji ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, hawe katika ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyakun ala tariqihim, basi awe katika njia yao hawa masahaba, awe katika njia yao hawa masalafi, yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema salaf, as-salafiyya laysat hizbiyan, salafia sio hizbi, sio kundi fulani, sio chama fulani, bali ibadallah, yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ilamu anna salafiyata laysat hizban min al-ahzab, tambueni ya kwamba salafia sio kikundi miongoni mwa vikundi kama mnavyojua, sio kikundi miongoni mwa vikundi mnavyojua, wala tanziman min at-tanzimat, wala sio chama miongoni mwa vyama, bali hiya al-islamu al-khalis, bali ni Uislamu uliokuwa safi. Salafia ndiyo Uislamu uliokuwa safi. Hiya litibau lima kana alayhi nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, nayo hiyo salafia nao ni wale ambao wamekuwa juu ya yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama, nao ni wale ambao wanafuata yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Qala nabii sallallahu alaihi wasallam fil hadithi sahih, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni wale waliokuwa katika karne yangu, waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wale waliowafuatia wao na wale waliowafuatia wao. Hawa ndio waliokuwa bora, na hawa ndio ambao tumeamrishwa kushikamana nao, kushikamana na ile njia waliokuwa nayo, na hawa ndio ambao walikuwa wabora kwetu sisi na ndio salafu kwetu sisi, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalafiyatu basalafi hiya tamassuku bima kana alayhi haula'i alqurun almufaddala. Salafi nao ni wale ambao wameshikamana na yale waliokuwa nayo hao walio karne zilizokuwa bora, walaisa da'wa bila dalili, wala sio madai pasina dalili. Mtu akawa anadai ya kwamba mimi ni ahli sunnah wal jamaa, mimi ni katika wale na wafuata wale wema waliotangulia, hali ya kuwa hana dalili yoyote, amefungamana na kundi fulani, amefungamana na hizbia fulani, amefungamana na chama fulani. Si madai ya namna kama hayo, bali salafia ni wewe kushikamana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakawa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, at-tahdhiru min al-mukhalafati salafi, kuna tahadhari juu ya kukhalifu kushikamana na njia ambayo hawakuwa nayo salaf. Kuna tahadhari min mukhalafati salaf, kuna tahadhari juu ya kukhalifu wema waliotangulia. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira.
Na yule atakayemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam akashikamana na njia ambayo hakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha akida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaacha ibada alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawa amezifundisha. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, baada ya kuwa tayari ameshabainishiwa uongofu, akaambiwa hiyo ndiyo haki na hii ni batili, hii ndiyo manhaji aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo manhaji ambayo ya kupata wewe ushikamane nayo, lakini akawa ameasi hiyo ndiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashikamana na vyama fulani, akashikamana na hizbia fulani, akashikamana na tarika fulani, basi atambue ya kwamba ana akafuata njia isiyokuwa ya waumini, njia ambayo waumini ambao ndio masahaba, ndio waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuwallihi ma tawalla, tutawaelekeza huko huko walikoelekea, kule walikoelekea ndiko watakaoelekeza. Wanuslihi jahannama, na makazi yake yatakuwa ni katika moto wa jahannam. Wa saat masira, ubaya ulioje wa mafikio ya mtu huyu ambaye ameacha njia ya salaf, njia ya wema waliotangulia, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Qala Ibn Kathir rahimahullah, amesema Ibn Kathir Allah mrehemu, ay man kharaja anil kitabi was sunna wa fahmi sahaba faqad dhalla wa ghawa, yule atakaye toka katika njia ya kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, basi atambue ya kwamba huyu hatakuwa amepotea. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi akmala lana ad-dina wa atamma alayna an-ni'mah waj'alana min ummati sayyidil mursalin. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala, nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kunu asalafiyin, kuweni masalafi, tena kuweni masalafi wa haki, kuweni masalafi sawasawa. Kun salafiyan ala jada, kuweni salafi wa kisawasawa, shikamana na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innana naqulu, hakika yetu sisi tunasema kunu salafiyin, kuweni masalafi, lianna salafia, kwa sababu salafia hiya najatu minan fitani wal inhiraf, kwa sababu salafia ndiyo njia ambayo ndiyo wokovu kutokamana na fitna wal inhirafat, na kutokamana na kule kupinda. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya al-Isra anasema umma wangu utakuja kugawanyika makundi 73. Makundi 73 yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Qila man hiya ya Rasulullah, masahaba wakasema ni kundi lipi hilo ewe Mtume wa Allah litakalookoka kutokamana na moto wa Jahannam? Qala ma ana alayhi yawma wa ashabi, ni wale watakaokuwa katika manhaji niliyokuwa nayo mimi na masahaba zangu, ni wale watakaoshikamana na yale niliyokuja nayo mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, wale watakaokuwa na akida niliyokuwa nayo mimi, wale watakaokuwa na ibada ambazo nimezifundisha mimi na masahaba zangu ridwanullahi ta'ala alayhi, wakawa wanafanya ibada kama nilivyofundisha, wakaachana na uzushi, wakaachana na bid'a, wakaachana na yale ambayo yamezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, na yule atakayeanzisha jambo lolote ambalo hatukuwa nalo sisi katika dini yetu hii, katika hukumu yetu hii, katika sheria yetu hii, falaisa minhu, basi kwake yeye ambayo hatukuwa nayo, fa huwa raddu, hatarejeshewa kwake yeye. Kwa hiyo yeyote atakayeanzisha bid'a yoyote ile, iwe ni bid'a ya maulidi, Iwe ni bid'a ya khidma, iwe ni bid'a yoyote ile, maadamu hakuanzisha, hakuwa nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambueni yatarejeshwa kwako wewe, wala hata Allah subhanahu wa ta'ala hata yakubali, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakubaliani na yale ambayo yamezushwa. Katika riwaya nyingine, riwaya ya Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Hapa ameanza na yule atakayezusha akaanzisha jambo lolote ambalo alikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakufanya masahaba, hawakufanya zile karne zilizokuwa bora. Akazungumzia pia yule atakayefanya matendo ambayo tayari yameshaanzishwa na mtu fulani, matendo hayo hayakuwa katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuwa nayo zile karne zilizokuwa bora, fa huwa raddu, basi atambue ya kwamba hayo matendo atarejeshewa kwake yeye, yani kwa maana ya kwamba marududun alayhi, yatarejeshwa kwake yeye huyu mtu ambaye ameyafanya haya matendo, hayatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amesema ya kwamba umma wangu utakuja kugawanyika makundi 73, makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja, lile litakalokuwa limeshikamana na manhaji aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana litakalokuwa limeshikamana na njia na mfumo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ndilo litakalookoka na ndilo linaloitwa firqatun najia, kundi lililookoka kutokamana na moto wa Jahannam, kundi ambalo limeokoka kutokamana na bid'a hapa duniani, limeokoka kutokamana na shirki, limeokoka kutokamana na khurafat. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, shikamaneni na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamaneni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kauli za salaf, kuna kauli za wema waliotangulia wakiwa wanazungumzia juu ya kushikamana na njia hii, kama qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ziwe juu yake, sahaba mtukufu Abdullah ibn Mas'ud anasema, ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni wala msizue, faqad kufitum wa kullu bid'atin dalala, hakika imekutoshelezeni kwenu nini kila bid'a, na kila bid'a ni upotofu. Kila jambo lolote ambalo limeanzishwa hawakuwa nalo masahaba, hawakuwa nalo tabiini, tambueni ni upotofu. Na bid'a katika sheria ya Uislamu ni kila ambacho kimezushwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaposema bid'a kwamba kila bid'a ni upotofu, haikusudiwi hizi microphone, hayakusudiwi hizi feni, haikusudiwi haya mambo gani, haya ni mambo ya kidunia. Tunazungumzia kuhusiana na yale ambayo yanaingizwa ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, yanaingizwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yakaonekana kana kwamba ni ibada, mpaka wakawa wanasherehekea, mpaka wakawa wanasoma visomo ambavyo sio sahihi. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaposema as-salafia ndiyo Uislamu na Uislamu ndiyo salafia, kwa sababu salafia ndiyo Uislamu na ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaposema salafia ndiyo Uislamu na ndiyo sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu al-mahdiyyin adu alayhi bin nawajib, ambao wanaongoza ziumeni kwa meno ya magego. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Imam Malik rahimahullah, la yusliha akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha, hautotengamaa mwisho wa umma huu, wale watakao kuja katika mwisho wa umma huu hawawezi wakatengamaa isipokuwa kwa yale yaliyotengamaa wale wa mwanzo wake, wale waliokuwa mwanzo masahaba salafu saleh, yale ambayo yametengamaa yakawa katika dini, hayo hayo ndiyo ambayo hata mwisho wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapaswa kushikamana nayo. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watamasaku bimanhaji salafi salih, na shikamaneni na manhaji ya salafu salih, fa innahu al-azmatu min al-fitan, kwa sababu manhaji ya salaf inamkinga mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuingia katika fitna, wa najatu minan nar, na inamuokoa kutokamana na moto wa jahannam. Huwa tariqul mustaqim, nayo ndiyo njia iliyonyooka ambayo wewe kila siku naomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala unasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyooka. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na njia ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na njia ambayo walikuwa nayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Zote ni dhahiri, zote ni dhahiri. Makundi mbalimbali yamegawanyika katika umma huu, yamekuja makundi mbalimbali yakaacha misingi iliyokuwa sahihi, misingi ya sunna, misingi ambayo walikuwa wameshikamana.
Nayo salafu saleh, misingi ambayo alikuwa ameshikamana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaifundisha. Makundi mbalimbali tunayaona, makundi mbalimbali tunayaona, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kila anayedai anadai ya kwamba yumo katika haki, lakini amekhalifu misingi ya sunna, amekhalifu misingi ya salaf. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na manhaji ya salaf, na ili uweze kujua ni nani aliyekuwa katika haki, kwa sababu kila anayedai, kulli yadai annahu ala alhaq, kila anayedai anadai ya kwamba yumo katika haki. Kila anayedai, Tablighi anakuambia mimi niko katika haki, Sufi anasema mimi niko katika haki, Ansar Sunna anasema niko katika haki, nani, kila kundi, Hajawira anasema niko katika haki, Kadiria anasema niko katika haki, Ibadhi anasema niko katika haki. Lakini ili uweze kumtambua aliyekuwa katika haki, kaa chini usome tena, kaa kwa wale ambao unajua kwamba ni watu ambao wamesalimika katika manhaji yao, wamekaa sawa sawa, wameshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'alna min atba'i alkitab was sunna ala fahmi salaf al-umma. Allahumma ij'alna min al-firqati an-nadiya واحشرنا في زمرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه الكرام، وثبتنا على الحق حتى نلقاه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم السلام.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.